Tunakumbushana kwamba kurudi kwa Kristo ni karibu. Amen, amen. Lakini pia tunatiana moyo. Mwenye alikuwa mgonjwa anaombewa, ugonjwa wake unaisha. Mwenye alikuwa hawezi, anawezeshwa na wengine kwa njia ya kutiana moyo. Neno la Mungu linatia moyo. Tukikusanyika, tunakusanyika kwa kuvunja mkate, lakini pia tunaomba na tunaimba na kurudisha furaha. Mnajua kuna nafasi nyingine kuko furaha. Mkianza lendi, mnaonaga nyie wenyewe. Tukiingia kusoko, mnaanza na madosie biboko migongo ya wamama, mnatandika kwa barabara, ali banakimbia. Na mwingine anapoteza pesa zinaanguka, na mwingine anajiuliza nitakuwa nikusema. Katika juma hakuna salamu, hakuna nafasi ya kucheza, hakuna nafasi ya kufurahi, lakini tunafurahi tu dimanche ambayo Mungu anatupa neema. Tunasema tumepona ile iboko ya kubarabara kumashi, tumepona na wale wamwizi wenyewe huko msoko nao wiko wanafie mfuko na wiko wanatafuta mwenyewe uliweka sakame kule kote, hakuna furaha. Furaha iko hapa huko kukazi, na wengine wanakustress, haukufanya hapa vizuri, na wengine wanataka wakutosheshe kukazi. Ile ndio iko majuma, lakini leo katika kusanyiko ni furaha ya ajabu. Haleluya! Ni hapa ndipo tunaweza sikia neno la faraja na neno la kututia moyo na neno la kuimba kwa utukufu wa Mungu. Lakini kuko shida zenye zinatuma watu wanakosa mikusanyiko. Shida ya kwanza, kuko upungufu wa kiroho, na watu wengine wanakosa matumaini. Deception ilimuingia, ikaingia mroho, ikaingia mkichwa, ikaingia na mwili mzima, akawa yeye peke mzito kusimama nyumbani aende kwa kanisa, anasikia vitu viko vigumu sana, kwa sababu amepungukiwa kiroho. Watu wengi wako vile wamepungukiwa kiroho, lakini wengine walipata majaribu, majaribu ikampiga, alafu ikambeba ile, akajaribiwa, akagonjwa au akagonjesha, basi ile jaribu ikampeleka roho ya kusanyika na wengine ikamtoka, alafu akabakia mpagani kwa sababu ya jaribu. Lakini na wengine wanatafuta faida zao wenyewe, hawatafuti waone fulani, sitaki nione fulani, kiingia pale naona fulani iko na probleme interne yeye mwenyewe, na ile inamfanya asikusanyike pamoja na wengine, na wengine wataanguka katika apostazi au upungufu wa kiroho, wakisema kwamba hata mtu yuko kunyumba akisikiliza radio inatosha. Pole pole unaenda unashuka kiroho kiroho kiroho, kisha mwisho utaanguka. Lakini ungali na wakati, tutakuombea. Bwana akubariki. Funga macho tuombe Mungu. Kila mwenye amesikia ujumbe huu atafute wapi ndio somo lake liko mwa hii yote imesemwa, na Bwana njoo akutendee na akuinue tena. Ninamubariki mpendwa wako, e Mungu, aliyesikia neno hili. Neno hili ni kama mchanga unaotupwa katika bahari, unazama, unazama, unazama na kisha unaleta matunda. Ni kama maji yanayomwagwa kwenye udongo mzuri, udongo mzuri. Yule ambaye aliye na ukame wa kiroho, asiyekuwa na roho ya kukusanyika na wengine, namwombea neema yako, kwa sababu unataka watu wakusanyike. Watu wakikusanyika, ulisema utaahidi baraka na uzima. Tunawaombea neema na nguvu mpya na kibali kutoka mbingu, wachamshe wote Roho Mtakatifu, waweze kuwa na roho ya kukusanyika na hamu ya kukusanyika. Baraka hizi tunaziomba. Pepo utatosha majaribu, utatosha fitina, utatosha roho mbaya, utatufanya kuwa nguvu na kuwa na roho na moyo mzuri wa kukusanyika pamoja kama wale ambao wanaenda mbinguni, na tabia mbaya ya kukusanyika iondoke ndani yetu. Tunaamini baraka, nguvu na uweza unaenda pamoja nasi katika Yesu Kristo Bwana wetu, amen.